Kamati Kuu ilijiridhisha kuwa tupende tusipende, uchumi wa nchi yetu utaporomoka na kutakuwepo na ugumu mkubwa kwa serikali kutekeleza bajeti yake ya kawaida. Ndugu zangu wa Tanzania, hakika biashara na mipango ya mashirika na makampuni yetu ya ndani na hata ya wawekezaji wa nje itayumba kimitaji, kimapato na hivyo kusababisha makampuni mengi kufilisika. Watumishi wengi wa sekta binafsi watapoteza ajira zao na hivyo tatizo la kuongezeka kwa wasio na ajira kuwa maradufu. Uvutiaji wa mitaji mipya kutoka nje, yani FDI, Foreign Direct Investment, itakuwa vigumu sana kupatikana. Sekta za utalii wa kimataifa na usafirishaji yaweza kuchukua si chini ya miaka miwili kurejea katika level tuliyokuwa tumefikia hadi janga hili lilipoibuka duniani. Kamati Kuu imetambua kuwa athari za kijamii na kisiasa nazo haziepukiki. Familia zitaathirika na maisha ya kila mmoja wetu yataguswa. Umaskini utaongezeka na maisha tuliyoyazoea, yani zile lifestyle zetu ambazo tumezoea kuishi nazo wakati wote, hayatakuwepo tena. Hapa ni Jack Ma ambaye ni bilionea kutoka China, mfanyabiashara maarufu sana kutoka China na mmiliki wa grupu ya Alibaba, amebashiri, na hapa namnukuu, Alibaba alisema nini? Sorry, Jack Ma alisema nini? Kwa lugha ya Kiingereza Jack Ma alisema, "For people in business, 2020 is really a year for just staying alive. Don't even think or talk about dreams or plans. Just make sure you stay alive. If you can stay alive in 2020, then you would have made a profit already." Mwisho wa kunukuu. Hapa Jack Ma alisema nini? Alisema kwa watu walio kwenye biashara, mwaka 2020 sio mwaka, ni mwaka wa kuyapigania maisha, sio mwaka wa kufikiria mipango makubwa ya kibiashara na ndoto mbalimbali ambazo unataka kuzifikia, lakini cha msingi mwaka huu ni wa kupigania uhai wako na kubaki hai. Na ukiweza kubaki hai mpaka mwisho wa mwaka huu, basi hakika umeshatengeneza faida tayari. Sasa hii ilikuwa ni tafsiri ambayo mtu yote anaweza kaiangalia kwa mpango wake. Yeye mwenzetu huyu ameangalia janga la dunia, mazingira yaliyopo katika mataifa mbalimbali, na huu ndio ushauri wake kwa watu. Sasa ushauri unaotolewa unaweza ukapokelewa ama ukakataliwa, lakini sisi kama chama tuliona kauli hii ni kauli ya msingi sana, kwa sababu tunathamini sana uhai wa watu wetu. Na huu ni ukweli mchungu ambao yawezekana bado hatujaukubali. Wakati taifa linapambana vita yenyewe sasa hivi ya kupambana na ugonjwa, vita ya pili itafuata. Vita ya pili itafuata pale wimbi la janga hili litakapotulia, kwamba tutaachana na masuala ya kitabibu, tutaingia katika vita ya pili ya kiuchumi. Hakika viongozi na watu wetu wanastahili kulielewa hili na kujitayarisha nalo kuanzia sasa. Kamati Kuu yetu imesikitishwa na inaendelea kusikitishwa na namna ambavyo ushauri wowote unaotolewa na chama cha Chadema na pengine hata wapinzani wenzetu ambao labda ni vyama vingine vya upinzani ama taasisi nyingine ambazo sio za kiserikali, tunakwazika sana namna ambavyo ushauri wowote, hofu yoyote unajaribu kuijenga ili kuweka mshikamano wa pamoja, inakuwa inapokelewa kama ugomvi, inazua malumbano yasiyo na faida kwa taifa, inazua magomvi ambayo sio ya maana. Sasa sisi kama kamati kuu kwa kweli tulisikitika sana na tunaendelea kusikitika. Lakini tulishauri nini? Ni vema kukumbushana ndugu wa Tanzania ili watu mtambue tulishauri nini, alafu baadaye tutazungumza sasa tufanyeje. Sisi kama chama, mtakumbuka tarehe 28 Aprili mwaka 2020 nilizungumza na Watanzania kwa niaba ya chama chetu cha Chadema na kuelezea kwa kina tunachokiona kama chama kikuu cha upinzani nchini mwetu kuhusiana na janga la korona linavyoitesa dunia na kipekee nchi yetu ya Tanzania. Tulitoa mapendekezo kadhaa na ushauri kwa serikali, ushauri kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla wao. Tulisihi kwa unyenyekevu mkubwa sana ushirikishwaji, uwazi, ukweli na umoja katika vita hii.
Tulisii sana serikali isihodhi janga hili, kwani linahitaji nguvu na mshikamano wa pamoja, kwani ni suala la uhai na kifo, yani life and death kwa kila mmoja wetu. Tulilisihi sana bunge lione umuhimu wa kuitaka serikali ilete bungeni mikakati mahususi au mkakati mahususi wa namna bora wa namna serikali iliyojipanga kukabiliana na hili, namna bora ambayo serikali imejipanga kukabiliana na hili pamoja na bajeti yake. Kisha bunge lijadili kwa kina na kuidhinisha mpango huo maalum. Ndugu wa Tanzania, tulihoji kama ni sahihi kwa kweli kuendelea na vikao vya bunge bila kwanza kuona kama athari za kiuchumi ambazo zinatokana na janga hili ziko kwa kiwango kipi. Tulisisitiza umuhimu wa utengamano na ushirika na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, East African Community, SADC, African Union, pamoja na nchi nyingine zilizo washirika wetu wa maendeleo. Tulishauri mkakati makini wa kufanya mashauriano na mashirika ya fedha duniani kama World Bank, International Monetary Fund na mashirika na taasisi za kimataifa kama CDC, Center for Disease Control, Global Fund, Bill Gates Foundation na mengine mengi yanayoweza kutusaidia kuipunguzia serikali mzigo wa kubeba gharama za janga hili. Tulisihi sana kuheshimu maelekezo na itifaki za Shirika la Afya Duniani, yani WHO, World Health Organization. Hii ni pamoja na njia zilizo bora zaidi za kupima na kuhudumia waathirika. Tulisihi kuwepo kwa mpango wa wazi na wa salama wa mazishi yenye staha kwa wenzetu watakaopoteza maisha na kutangulia mbele za haki. Tulisihi mkakati wa haraka na wa makusudi kuwakinga wapiganaji walio mstari wa mbele, tukimaanisha madaktari, wauguzi na wahudumu wote katika huduma za afya, wa hospitali za umma na za binafsi, kwa kuwapatia PPE na motisha. Na hili nilisisitize kwa sababu linagusa kwa kweli maisha ya watu, kwamba tunapotaka kupambana na janga hatuwezi tukaanza kutenga wahudumu wetu wa afya wa sekta ya umma na sekta ya binafsi. Hawa wote wana majukumu ya kufanya katika kuokoa maisha ya watu wetu. Kwa hiyo lazima tutambue hii ni kada muhimu ya wataalamu wetu, lazima tujaribu kuilinda kwa kweli kwa njia mbalimbali. Tulisisitiza sana umuhimu wa kupima kwa haraka na kwa upana zaidi ili waathirika waweze kujulikana, na wakishajulikana watenge kwa njia muhimu kama njia muhimu ya kupunguza maambukizi. Tuliamini katika kujifunza kwa wenzetu yale yanayoweza kuwa ya msaada katika mazingira yetu ya Kitanzania. Tulishauri sana serikali kuacha kuficha au kupunguza idadi ya waathirika na hatimaye vifo. Tukiamini ukweli na ukubwa wa janga hili, kujulikana kutaongeza ufahamu wetu, ufahamu wa watu wetu na umakini katika kukabiliana nalo. Tulionya sana kuhusu dalili za wazi za kuporomoka kwa uchumi kutokana na kudorora, yani slow down, isiyodhibitiwa licha ya serikali kukaidi ushauri wa lockdown ama partial lockdown kwenye maeneo maalum yaliyoathirika zaidi. Tulikumbusha Watanzania wote kuwa mstari wa kwanza wa mtu yeyote kujikinga ni yeye mwenyewe. Ni matendo na mienendo yetu katika maisha yetu ya kila siku ndio ambao utakuwa mstari wa kwanza wa kujikinga. Tulisisitiza na elimu na kampeni kubwa ya ufahamu na uelewa, na tulionya kuwa tunaona kuna ufa mpana unaoelekea kuparaganyisha taifa letu kama hatutaweka utaifa wetu mbele. Kwamba katika kupambana na madhila yanayotuzunguka, kama tukianza kubishana zaidi kwenye vyombo vya habari na vitu kama hivyo, inawezekana kwa kweli kwa kiwango fulani tukaanza kutengeneza mpasuko ambao pengine sisi kwa unyenyekevu mkubwa tunaona hatustahili kuuendekeza, na tunaomba wenzetu wote wahusika watuelewe hivyo. Naam, tulilazimika kusema na kutoa ushauri hadharani kwa kweli wakati ule tarehe 28 tulilazimika kutoa ushauri hadharani baada ya juhudi zetu za ndani kupitia kamati mbalimbali za bunge na mawasiliano ya moja kwa moja kati ya viongozi wa bunge na serikali kuonekana kupuuzwa pengine au kutokupewa uzito unaostahili. Watanzania wenzangu, kutokana na kasi ya kusambaa kuwa kubwa zaidi hata kuutingisha mhimili wa bunge, na baada ya kuona ushauri wetu hautiliwi maanani, tarehe 1 mwezi wa Mei mwaka 2020, chama chetu kiliagiza wabunge wake wachukue hatua za kujilinda na kulinda wengine kwa kwenda kwenye karantini kwa siku 14, huku tukisihi bunge zima ikijumuisha watumishi kutafakari uwezekano wa kujiweka karantini na kupima. Sasa tulitoa ushauri huo, tulitoa maelekezo hayo kwa wabunge wetu kwa nia njema kabisa, kwa nia njema, tukiamini kwamba wabunge wetu wamekuwa katikati ya bunge ambalo limepata mitikisiko. Sasa tumeliomba bunge mara nyingi, wabunge wote tupimwe, wabunge tuende isolation. Wenye mamlaka na bunge hawakuona umuhimu huo. Sasa sisi tukaamua tuwatenge watu wetu kama sehemu ya demonstration ya seriousness yetu katika jambo hili. Kwa bahati mbaya sana, mapokeo ya ushauri wetu yalipokelewa very negative, hasi sana, na nitalijadili hapa kwa kifupi. Ndugu zangu wa Tanzania, nasikitika kwa kweli kwa niaba ya chama chetu kwa namna ambavyo ushauri wetu wenye nia njema kabisa ulivyopokelewa hususan na viongozi wetu wakuu wa mihimili, hasa bunge na serikali. Kilichoonekana ni kwamba tunatangaza uhasama wa wazi, tunatangaza malumbano, mapambano ya kuonyeshana nani mkubwa, nani mwenye nguvu. Sasa janga la corona halimjali mwenye nguvu ama mwenye udhaifu, wote tunastahili tu kuheshimiana na kuona kipo ambacho ni bora. Yawezekana usipende ushauri, lakini hata kupokea au kukataa ushauri unaweza ukapokea na ukakataa kwa staha tu na maisha yakaendelea na watu tukaendelea kuheshimiana na kujenga mshikamano wetu. Tangu nilipotoa hotuba yangu na baadaye chama chetu kushauri wabunge wetu kuji-isolate kama ilivyoshauriwa na WHO kwamba pale ambapo ndani ya kundi lolote panapotokea hisia za kuambukizwa ama mmoja wenu kuambukizwa kiukweli na kupata majanga, ushauri ni kundi zima kujitenga kwa muda wa siku zisizopungua 14 au kupima. Lakini kuanzia hapo kiongozi wa muhimili mkuu wa bunge Mheshimiwa Spika Job Ndugai ametumia majukwaa mbalimbali ya nje na ndani ya bunge kunishambulia na kunidhalilisha mimi binafsi. Kadhalilisha viongozi wenzangu, wabunge wa chama chetu, kwa ujumla kwa lugha zisizo za staha. Sasa badala ya kujadili ushauri tuliotoa, badala ya kuhurumia maelfu na pengine mamilioni ya wahanga wa janga hili dunia nzima, badala ya kuhoji kama kweli wametekeleza wajibu wao kwa weledi uliopaswa, badala ya kuiona nia yangu njema pamoja na chama chetu, wametumia mamlaka yao ya ofisi za umma na nguvu kubwa kutudhalilisha, kutubeza, huku taifa likiendelea kushuhudia roho za watu wasio na hatia zikiendelea kupotea kwa kasi. Mheshimiwa Spika amedai sisi Chadema tunageuza kila kitu siasa. Sisi tunakiri kama chama, tunakiri wajibu wetu ni wa kisiasa na ndio uliotupeleka bungeni na unaotupa uhalali wa sisi kama Chadema kuitwa chama cha siasa. Kwa hiyo sio dhambi sisi kazi yetu ambayo ni siasa tukionekana ni wanasiasa. Na siasa yani amechagua kumwandama mbeba ujumbe badala ya kutafakari ujumbe wenyewe. Tunapenda kuwakumbusha viongozi wetu kuwa siasa ni maisha ya kila siku na inagusa kila binadamu. Hata wao kila wanalolifanya ni siasa. Tofauti yao watawala na sisi watawaliwa ni kuwa maamuzi yao yasipokuwa makini huumiza wengi na hatimaye huua wengi wasio na hatia. Mwanafalsafa, ndugu zangu wa Tanzania, mwanafalsafa mmoja Myunani huyu aliitwa Socrates alisema miaka mingi iliyopita, namnukuu Socrates kwa lugha ya Kiingereza, "The price a wise man pays for neglecting politics is to be ruled by fools." Kwa tafsiri ya Kiswahili sio rasmi sana, lakini ndio hivyo. Anasema Socrates kwamba gharama inayolipwa na mtu mwerevu kwa kupuuza siasa ni kutawaliwa na wajinga. Mwisho wa kunukuu. Sina hakika huyo mjinga aliyemzungumzia Socrates ni aliyetoa ushauri akapuuzwa, Au ni aliyepewa ushauri akatukana, akang'aka, akavunja katiba? Sasa hivyo kila mmoja ajitafakari. Ni busara sisi wanasiasa tusiruhusu tunawaongoza watuone wajinga. Mimi naomba watu wasinione mjinga, na waomba watu wasimuone Mheshimiwa Spika mjinga. Lakini tu iwe kama ni wake up call ya sisi wanasiasa. Kauli zetu, reaction zetu, utulivu wetu. Tunapoongoza watu tunahitaji kujenga utulivu. Lakini ukweli, ndugu zangu wa Tanzania, utabaki kuwa ukweli milele. Bunge hadi leo linaelekea ukingoni ilhali halijapitisha bajeti maalum ya kupambana na vita dhidi ya COVID-19 na halijapokea mpango mahususi wa serikali wa namna ilivyojipanga kukabiliana na janga la corona. Mtakumbuka kwamba bunge ndicho chombo kinachowakilisha Watanzania wote. Mipasho, matusi, udhalilishaji wa spika dhidi ya kiongozi wa upinzani bungeni akisaidiwa na baadhi ya wapiga debe wake. Bungeni kule nako wako wapiga debe wengi ambao kila jambo wataishangilia na kuimba mapambio. Vyote vitapita hivi. Wote hao watapita na roho za marehemu wa COVID zitawalilia milele. Nimesema hapo awali kwamba lazima tukumbuke matendo yetu tunayoyafanya kuna waathirika na wahanga wengi nyuma yake. Tukiyafanya mema, hakika kuna furaha na kicheko kwa wengi nyuma yake. Tukifanya mambo ya hovyo yasiyotathmini wengine na ushauri wao ni nini, basi wanasema majuto ni mjukuu. Mateso na machozi ya familia zao nayo yatawatesa, kwani walishindwa kabisa kutumia hekima na busara wa muda wa bunge kujadili namna ya kuwalinda, lakini wakatumia masaa kadhaa kuwashambulia wabunge wa Chadema na hususan kiongozi wa upinzani bungeni. Mheshimiwa Spika kila akitaka kuahirisha kikao cha bunge kwa muda wa wiki mbili lazima apande na Mbowe. Sasa Mheshimiwa Spika ni baba na mzazi. Kama tulivyo wengi wanaokazana kutupaka sifa bandia za uovu. Yaani kama alivyokuwa mzazi, hata mimi ni mzazi na watoto na familia na waongoza vile vile. Mheshimiwa Spika anajua vizuri sana kwamba tulikutana bungeni miaka 20 iliyopita. Na tumefanya kazi pamoja bungeni kuanzia mwaka 2000 chini ya Mheshimiwa Spika Pius Msekwa. Anatambua na mheshimu, na mimi binafsi sijawahi kumvunjia heshima hadharani, hata sirini. Tumekuwa wote katika kamati za uongozi wa bunge kwa miaka 10, kwanza akiwa naibu spika chini ya Spika Mheshimiwa Anna Makinda na kisha yeye akiwa spika kamili. Tumehudumu wote kamati za kanuni za bunge na tume ya huduma za bunge kwa miaka 10 sasa mfululizo. Na wengine pengine hawajui, Mheshimiwa Ndugai amesoma Kibaha Sekondari na mimi nimesoma Kibaha Sekondari. Kwa hiyo huyu ni schoolmate wangu, ni alumni wangu. Na wiwa kuliomba taifa kumwombea Mheshimiwa Spika ambaye anakwenda kumaliza muda wake karibuni. Sisi tumechagua kufikiria haki ya uhai wa Watanzania wote bila kuomba kibali kwa yeyote. Yawezekana wenzetu wanawaza uchaguzi ujao. Sisi tumechagua kuwaza kwanza kizazi kijacho kuliko uchaguzi. Kwa sababu wanasema great leaders wanazungumza habari ya next generation na hao wengine wanazungumza habari ya next election. Tanzania ni kubwa kuliko uchaguzi, tutapita, vitakuja vizazi vingine. Tuweke misingi ambayo vizazi vya kesho vitasema waliotutangulia katika utawala na uongozi wetu walitumia busara, hekima na ustaarabu. Kiti cha spika, ndugu zangu, kiti cha spika ni muhimu sana katika kujenga utangamano wa taifa. Bunge ni chombo cha muhimu sana kinachohitaji weledi usiotia shaka. Bunge la vyama vingi linahitaji spika asiyekuwa na double standard katika kulisimamia na kuliunganisha bunge. Mtengemano wa bunge hauna faida yoyote kwa taifa. Haitegemewi spika akawa wakala au dalali wa kurubuni wa bunge wa vyama vya upinzani na kupandikiza utovu wa nidhamu, uasi, chuki na uchochezi miongoni mwao. Bunge halipaswi kuwa jukwaa la propaganda, bali jukwaa la hoja za kuifanya Tanzania yetu kuwa nchi bora zaidi ya kuishi kwa kizazi chetu cha leo na vizazi vingi vijavyo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, bunge si tu kwamba lina wajibu wa kuisimamia na kuishauri serikali kwa njia mbalimbali, bali linatunga sheria zinazoweza kuwasaidia wananchi au kuwaumiza. Tunapohubiri uzalendo katika nchi yetu, tunapohubiri uzalendo, hatupaswi kufikiria uzalendo ni utii kwa serikali iliyoko madarakani. Na hapa nisisitize, sisemi kwamba tusifanye utii kwa viongozi walioko madarakani. Ni vyema tukafanya utii kwa viongozi walioko madarakani, lakini uzalendo hauishii hapo tu kwa kuwatii viongozi walioko madarakani, bali uzalendo unakwenda mbele zaidi, kwamba uzalendo unakuwa sasa ni utii na dhamira safi yenye kusimamia utu na haki kwa taifa lako na watu wake wote bila ubaguzi wa aina yoyote. Kwa hiyo tuwaheshimu viongozi wetu walio katika mamlaka mbalimbali, lakini uzalendo zaidi unapimwa kwa utii kwa taifa lako, kwa utii wa utawala bora wa kisheria na kutambua utu na haki ya kila mmoja wetu bila kuanza kubaguana kwa makundi mbalimbali, aidha ya kisiasa, kiitikadi, kidini, kikabila au kijinsia. Watanzania wenzangu, Mheshimiwa Rais wetu ndiye mkuu wa muhimili wa serikali. Bado tunahitaji kumpa moyo na kumshauri, tukimkumbusha kuwa uamuzi wowote anaofanya unaweza kwa kiwango kikubwa kuokoa maisha ya wengi au kupoteza vile vile. Namwombea kwa Mungu awe mwepesi wa kusikiliza na awe mzito sana wa kufungua kinywa chake. Rais ni mkuu wa nchi. Tunamwomba asichoke kutusikiliza. Tutazungumza na tusionekane kuendelea kuzungumza baada ya rais kuzungumza ni utovu wa nidhamu. Ifahamike tu kwamba ni nia njema ya kumsaidia rais wetu ili aongoze kwa amani na furaha zaidi. Kwa vioja vinavyoendelea bungeni leo, ni dhahiri rais wetu hajasaidiwa ilivyopaswa kwenye vita hii ya korona, hata na bunge lililojaza wabunge wa chama chake kadhaa na wakukodisha wachache, nafikiri mtakuwa mnanielewa, wanampaka rais wetu mafuta kwa mgongo wa chupa. Mheshimiwa Rais, naomba ili nikuambie wewe moja kwa moja na mnisamee. Mheshimiwa Rais, watu wengi wa chama chako na serikali yako wanakuogopa. Ili nikwambie wazi Mheshimiwa Rais kwamba wanakuogopa sana watu wako. Maana hawa watu wako tunaishi nao sisi. Na kuogopaye hakuambii ukweli. Wengi wao kudanganya ili wapate miradi yao, na wakiwa mafichoni husema na kukiri hivyo. Wanasema tufanye nini kama tuzungumze, mzee afurahi kule kwetu, ndio inakuwa mambo yetu yanatunyookea. Wako tayari kupasuka kinywa wakiwa bungeni wakiamini wewe mwenyewe au wasaidizi wako mnawaona. Unafiki, ndugu zangu wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wangu, unafiki haujawahi kuliacha taifa lolote salama. Na wala usikae wakati wowote ukafikiri sisi ambao tunakujaribu kukushauri, kukosoa serikali yako, kuielekeza serikali yako, eti tuna nia mbaya ama tunanongwa na wewe. Hapana. Ukweli kabisa, tunafanya hivi kwa nia njema, kwa mapenzi mema sana kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, lawama zote za janga la korona zitakuangukia. Huu ni ukweli wa Mungu ambao naomba na mimi kama Mbowe, mtu mdogo sana katika nchi yetu, nikwambie Mheshimiwa Rais wangu, wanaopinga ushirika wa taifa katika vita hii wanawaza uchaguzi na kuomba huruma yako katika uteuzi. Mungu akuongoze Mheshimiwa Rais. Utafakari tena kama ushauri kadhaa uliopewa mpaka sasa ni sahihi ama hapana. Na mimi na chama changu tuliamini bunge lilikuwa jukwaa sahihi sana la kuunganisha taifa kwa maana ya serikali, wabunge na wananchi wote, yani katika kuunganika katika vita hii. Nafasi hii tunasikitika kuiona kama inaelekea kupotezwa na sijui inapotezwa kwa faida ya nani. Bunge letu linaishia Baada ya muda mfupi, pengine wiki mbili au kama ratiba itabadilishwa, sina hakika na mamlaka hayo. Lakini mzigo wote huu serikali. Daraja muhimu limevunjika bila kutekeleza wajibu wake mkubwa. Upande wa pili, serikali inapambana kupata uhalali wa maamuzi yake, yani legitimacy, kuhusiana na janga la korona kupitia wapambe wengi sana kwa kweli. Wapambe wengi wakiwamo kadha wa kadha ambayo pengine hawako kwenye mifumo rasmi ama wako wapi, sina hakika sana. Sasa mheshimiwa Watanzania wenzangu, kwamba serikali sasa inategemea nguvu ya dola, pengine na manabii kuitetea kwenye jambo la kisayansi ambalo linahitaji kujitambua, mikakati na mifumo shirikishi, rasilimali fedha na mwisho rasilimali watu. Ndugu zangu wa Tanzania, leo ni tarehe 17 Mei. Na mgonjwa wa kwanza aligundulika na virusi hivi tarehe 16 mwezi wa Machi. Kwa hiyo nasema leo tunatimiza miezi miwili, basically ni miezi miwili tangu mgonjwa wa kwanza wa korona kugundulika Tanzania hapo tarehe 16 Machi mwaka huu. Tuliyoyazungumza mwanzoni kama nadharia, sasa tunaweza kuyapima na kuona hali halisi. Sisi washauri tumejifunza. Sijui watawala na serikali wamejifunza kiasi gani. Ni ukweli usiopingika kwamba madaktari na wauguzi wameumizwa sana. Jamii inayojali imejifunza kwa njia ngumu ya vifo na mateso mengine yanayoambatana na janga hili. Jambo moja muhimu ni kuwa sasa kila mmoja wetu anakubali korona ipo. Korona inasambaa kwa kasi na inaua, tena inaua sana. Lakini inawezekana bado miongoni mwetu tukawa na watu ambao wana ile state of denial, kwamba bado hawataki kulikubali, hawataki kuliona. Tuligoma, mkumbuke ndugu wa Tanzania, tuligoma ku lockdown. Tukashindwa hata kufanya partial lockdown. Tukaruhusu ugonjwa kuenea mno na kuua wapendwa wetu. Tulidhani tunalinda uchumi wetu. Tulisahau kulinda uhai wa watu wetu. Sasa korona inaendelea kutula wote. Inakula uchumi wetu, tupende tusipende, na inatafuna uhai wetu. Huo ni hali halisi na ukweli, mwenye macho haambiwi ona. Siku nyingi ndugu zangu wa Tanzania, huko nyuma niliwahi kutoa tahadhari kuwa tusipokubali kufanya lockdown, hata partial lockdown, tutakuwa locked out. Inawezekana watawala hawakuelewa wakati ule, na wengine waliona tunazungumzia nadharia, tunazungumzia nadharia, lakini hatimaye vitendo vimeshaonekana. Kuwepo kwa taarifa za nchi jirani kufunga mipaka yake dhidi ya nchi yetu na hata kuzuia watu wetu kuingia nchi hizo, au watu wetu kuwekewa utaratibu mpya wa masharti ya kuingia kupitia katika nchi hizo, ama mikutano ya wakuu wa nchi ambazo ni wanachama wa jumuiya ambazo sisi pia ni wanachama, kwa mfano East African Community, jamii ya SADC, katika kufanya mikutano huku sisi tukiwa hatuna uwakilishi. Ndio mwanzo huo wa locked out. Na nchi nyingine tulilotahadharisha mapema sana. Sasa mwanzoni tulizungumzia kujifunza kutoka uzoefu wa nchi nyingine. Sasa tunazungumzwa na wengine kama kielelezo hasi cha vita dhidi ya janga la corona Afrika na duniani. Na tuliposema lockdown, hatukumaanisha lockdown milele, wala hatukumaanisha kufunga kila kitu kabisa, kama ambavyo kinajaribu kupambwa kwamba hawa waliokuwa wanashauri kuhusu lockdown ni kwamba watu wajifungie ndani wasifanye chochote. Hapana. Wala hatukumaanisha kabisa kufunga kila kitu kabisa, bali kuweka mkakati wa kuzuia mwingiliano wa watu usio wa lazima ili kupunguza kasi, kupunguza ile kasi ya kuenea kwa maambukizi na kuipa serikali na wadau wa afya fursa ya kutibu wachache walioambukizwa, huku ikitafuta suluhisho la kimfumo itakayofaa wananchi baada ya lockdown. Ndio wenzetu walivyofanya, na wengine sasa wameanza kufungua mipaka. Waliowahi kufungua mipaka wamefanikiwa kudhibiti maambukizi. Waliowahi kufunga mipaka wamefanikiwa kudhibiti maambukizi. Lockdown imesaidia nchi nyingi, tunaweza kwetu tukapuuza. Of course lockdown ina machungu yake, lakini lazima tukubali tuumie kwa muda mrefu kwa a bigger and greater good, ama tung'ang'anie tu kwamba tunataka tutoke ili tukahengee chakula cha siku wakati tunaua watu wetu pengine kwa mamia. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nitoe mifano mifupi kwa majirani zetu tu. Rwanda hadi jana walikuwa na wagonjwa 287, hakuna aliyekufa, wamepotea 177. Uganda pia ilikuwa na wagonjwa 160, hakuna aliyekufa na wamepona wagonjwa 63. Seychelles ina wagonjwa 11, hakuna aliyekufa, wamepona 10. Lesotho, kanchi kadogo ka Afrika, ina mgonjwa mmoja, hakuna kifo. Sisi tulishindwa nini? Tumewacha ugonjwa ukaenea. Sasa badala ya utaalamu tunatumia siasa kujadili masuala yanayohusu tiba. Wenzetu waliwahi kuchukua hatua, wakafunga mipaka na maeneo nyeti. Ni dhahiri walipata matatizo mengine kwa upande wa pili, lakini walitumia kipindi hicho kutafiti, kujifunza na kujizatiti kimfumo wa namna kujizatiti kimfumo, na sasa wapo tayari kuishi na ugonjwa wakiwa na tahadhari iliyojaribiwa na inayoratibiwa. This is key. Iliyojaribiwa na inayoendelea kuthibitiwa. Hapa kwetu viongozi bado wanaogopa kukiri kwamba kuna korona na tayari imeleta madhara makubwa, ingawa wameshuhudia watu wao wa karibu na hata wao wenyewe wakitikiswa na korona. Uongozi unatudai tuwe wa kweli, maana ukweli utatuweka huru. Ndugu wa Tanzania, nilishawahi kusema mara zote kwamba ni kweli mwanangu ni miongoni mwa wahanga wa kwanza wa jambo hili. Namshukuru Mungu kuwa hatimaye amepata majibu negative baada ya yeye kukaa katika karantini kwa siku 57. Nina hakika amejifunza mengi, familia nayo imejifunza mengi. Tunawashukuru sana madaktari, wauguzi na wahudumu wengine ambao kwa kweli hawakuhudumia yeye peke yake, walihudumia na wengine wengi ambao wameathirika kwa njia moja ama nyingine. Wapendwa wa Tanzania wenzangu, miezi miwili ni siku chache katika mazingira ya kawaida. Miezi miwili ambayo korona imekuwa na sisi katikati yetu ni muda mfupi kwa kweli, miezi miwili, lakini ni kipindi kirefu chenye madhara makubwa ya kimaisha, ya kitabibu, ya kijamii, kisiasa na hata kiuchumi. Serikali inapaswa kufanya tathmini ya kila wiki kujiridhisha na hali halisi badala ya kutumia mwezi au miezi kadhaa kutafiti kuhusu athari za janga hili. Ni kipindi kifupi mno, lakini kinachoweza kusambaratisha maisha ya watu wengi, kubomoa kwa kiwango kikubwa mifumo ya huduma za jamii katika nchi, hususan katika nyanja za kitabibu. Ni kimbunga kinachoweza kujenga au kubomoa mahusiano muhimu ya mataifa na taasisi mbalimbali. Ni kipindi kinachohitaji utulivu mkubwa sana wa akili kukabiliana nacho. Ni kipindi ili ni janga linalohitaji full time dedicated team ya mobilization na kamwe haipaswi kuwa part time duty. Hiyo ndio sababu sisi tunaamini katika Chadema, serikali yetu inashindwa kudhibiti kasi ya janga hili. Kasi ya janga hili. Janga hili linakwenda kasi kuliko uwezo wa serikali kukabiliana nalo. Na ndio sababu nimesisitiza mara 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 zote umuhimu wa serikali kushirikisha wadau wengine nje ya viongozi na watendaji wake. Ili nilifafanue kidogo, ndugu Watanzania wenzangu.
Corona inahitaji watu wanaofanya kazi 24/7. Ukiifanyia masiara madhara yake ni makubwa sana kwa muda mfupi. Serikali inavyoifahamu, mimi nimekuwa ndani ya bunge kwa muda wa miaka mingi. Serikali ina majukumu mengi sana, kuanzia rais, waziri mkuu, mawaziri, watumishi wote wa serikali, watendaji wote, viongozi wote wa serikali wako busy. Serikalini hakunaga utani, kuna kazi nyingi. Hiyo ni kiri kama mwanasiasa mzoefu. Sasa linapokuja janga kama la corona, linahitaji full time attention ya timu ya watu. Wengine wanafanya mobilization, wengine wanafanya campaign, kuna maelekezo ya mara kwa mara yanatoka kwa watu. Sasa kama watumishi hao wa serikali akili zao zimegubikwa na mambo mengine makubwa yanayohusu taifa, corona itakuwa ni sehemu tu ya wajibu wao au ya wizara mojawapo katika mazingira hayo. Na hiyo wizara tutambue kwamba haishughuliki na corona pekee. Kuna magonjwa mengine, kuna ya ukimwi, kuna kifua kikuu, kuna magonjwa ya moyo, kuna mambo mengi kwenye wizara ya afya. Kwa ukimwi ni sehemu ya tatizo kubwa kama magonjwa mengine yalivyo, lakini hili la corona kwa kasi linalokuja nayo linahitaji a dedicated team kupambana nayo. Sasa sina hakika wenzetu ndani ya serikali kama kweli wana hiyo capacity kwa maana ya human resource na financial resource kupambana na kuweza kulikinga janga hili ambalo linaumiza wengi. Sasa nizungumzie swala la takwimu. Waheshimiwa ndugu zangu wa Tanzania wote mnaonisikiliza, katika hotuba yake ya taifa kwa taifa tarehe 3 Mei mwaka huu, Mheshimiwa Rais John Magufuli kwa mara nyingine tena alituingiza taifa kwenye sintofahamu kubwa katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Siku hiyo alitutangazia taifa zima kuwa maabara ya taifa ya afya ya jamii ilikuwa ina tatizo, jambo ambalo hata leo ameligusia kidogo, lakini lisitunyime sisi kulizungumzia. Rais hakuwa na imani na wataalamu wake wala vifaa vilivyokuwa vinatumika kupima virusi vya corona. Kufuatia hotuba hiyo ya rais, waziri wa afya, maendeleo ya jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu alichukua hatua za kuwasimamisha kazi watendaji wakuu wa maabara na kuanzisha uchunguzi. Of course, tangu siku hiyo imekuwa shida sana ya upimaji na upatikanaji wa takwimu kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini. Mtakumbuka hii ni zaidi ya wiki mbili. Katika kukabiliana na mlipuko wowote wa ugonjwa unaoambukiza, silaha ya kwanza ya kuwezesha kupanga mikakati na mipango ya kudhibiti kusambaa ni upatikanaji wa takwimu, data. Bila takwimu, ndugu zangu wa Tanzania, ni vigumu kudhibiti usambaaji wa mlipuko na kutathmini ukubwa wa tatizo. Miezi miwili ya kuingia na kuanza kusambaa kwa virusi vya korona imesababisha taharuki kubwa. Ni vigumu hata hivyo kuweza kufanya uchambuzi wowote, kwani takwimu rasmi ambazo zinastahili kutolewa na serikali hazijatolewa kwa muda wa zaidi ya wiki mbili sasa. Sasa takwimu ninazozungumzia hapa ni za idadi ya waliopimwa, walioathirika, waliofariki na waliopona. Sasa lakini tunaona watu wanaendelea kuugua. Yawezekana wasiwe kwenye mahospitali anakuzungumza bwana mkubwa, lakini watu wanaendelea kuugua kwa njia tofauti, wanakufa, mazishi yanaendelea na takwimu hakuna. Kibaya zaidi ni kwamba takwimu hizi zilisitishwa ghafla kwa maagizo ya kisiasa ambayo ukiyatazama kwa jicho la tatu utagundua kuna shabaha yake ni kulazimisha wataalamu watengeneze taarifa zinazovutia watawala. Yaani tunaamini katika kujidanganya. Upungufu huu ambao wengi tunaamini ni wa makusudi na wenye kulenga kuipunguzia serikali shutuma za kuchelewa au kwa uzembe kujishughulisha na maandalizi ya kisayansi kukabiliana na janga la korona, yanasababisha ombwe kubwa linalozua taharuki na mkanganyiko miongoni mwa jamii. Huu ndio ukweli ambao lazima tuuzungumze. Yawezekana kuzungumza ukweli wa namna hii ukawa tunahatarisha baadhi pengine hata maisha yetu, Lakini tunafika mahali tunalazimika tubebe tu msalaba huu, tuseme tu ukweli, tuendelee kuishi kwa huruma ya Mungu. Sasa ndio maana jamii imekuwa ikijisambazia yenyewe taarifa zinazotokana na vyanzo visivyo rasmi, ambazo pengine taarifa zinatoka kwa baadhi ya wagonjwa wenyewe, pengine idadi ya vifo ambavyo vinatukabili katika jamii. Tunaona ghafla tunazika sana tofauti, tunazika majira ya usiku, tunazika katika mazingira ambayo sio rafiki. Sasa ni ukweli, serikali isiposema, wananchi wenyewe wataona na watasema, na pengine zaidi sasa wanapoona kwamba serikali haisemi, serikali inatuambia mambo ni salama, tunaona tunazika watu wetu, watu wengine watabumba macho, watafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuseme tu ukweli, umuhimu wa takwimu hauwezi kuepukika. Ndugu zangu wa Tanzania, mazingira ya kijamii sasa yanatuaminisha kuwa serikali inaelekea kuzidiwa nguvu na kasi ya kuenea kwa maambukizi haya, kwamba kupuuza kwa mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli na serikali yake maelekezo ya Shirika la Afya Duniani, lakini WHO, World Health Organization, ya namna bora zaidi ya kisayansi kukabiliana na janga hili, Kupuuza huku kwa serikali yetu imekuwa linapuuza, ikiambiwa mambo ya kufanya pengine hatuyathamini sana. Mazingira haya yamesababisha changamoto na taharuki nyingi kwa wananchi na taifa. Kumekuwa na changamoto, Watanzania wenzangu, na ninyi ni mashahidi, ya kuongezeka kwa vifo vilivyotokana na kupimwa ama visivyopimwa. Kumekuwa na changamoto ya kuenea kwa kasi kwa maambukizi. Kumekuwa na changamoto ya kukosekana kwa mavazi ya kuwalinda madaktari na wauguzi na maambukizi, yaani hizi zinaitwa personal protective equipment, PPE. Kumekuwa na changamoto za kufungwa kwa mipaka ya nchi zetu, ya taifa letu na mataifa ya jirani. Tumeona hili limetokea kwa Kenya, hili limetokea Rwanda, hili limetokea Zambia, lakini serikali yetu haijatupa taarifa ambayo ni rasmi. Sisi tunaiona hii kama ni changamoto kubwa. Kuna athari nyingi zinazosababishwa na COVID-19, Watanzania wenzangu, hususan za kiuchumi. Tunaambiwa uchumi wetu ni uko imara. Serikali imetuambia uchumi wetu uko imara sana. Hata leo Mheshimiwa Rais amerudia. Sikia waziri wa fedha bungeni majuzi hapa anazungumza jambo hilo. Lakini japo janga hili limedumu kwa muda mfupi, athari zake kiuchumi ni kubwa sana. Ni bahati mbaya sana kuwa pamoja na kulishauri bunge kuitaka serikali kuwasilisha rasmi taarifa ya utafiti kuhusu madhara ya COVID-19 kwa uchumi wa nchi yetu, jambo hili halikufanyika. Japo halikufanyika ndani ya bunge, natambua kwamba limefanyika ndani ya serikali. Tunaitaka serikali ile taarifa ya wataalamu wenu, taarifa ya wataalamu wa serikali ambao wamefanya utafiti kuhusu athari za kiuchumi kutokana na jangwa la corona, msizifanye hodhi yenu ndani ya serikali. Toeni kwa umma, umma ufahamu. Niliwaomba mlilete bungeni, hamkupeleka bungeni. Matokeo yake mimi nikasulubiwa kwa matusi na kashfa nyingi, lakini natambua mnayo taarifa ya wataalamu wenu ambayo mmeipata mwezi huu wa 5, inazungumza maeneo kadha wa kadha yaliyoathirika, na kuna maeneo mengine vile vile kwamba hawa wataalamu kwa msingi ule ule wa kuogopa wanaweza vile vile wasiwaambie ukweli unaostahili ambao sisi huku mtaani tunaishi nao. Ukweli ni kuwa sekta kadhaa zenye mchango mkubwa kwenye pato la taifa zimeathirika vibaya. Hizi ni pamoja na utalii na ukarimu, usafirishaji na maghala, fedha na bima, biashara za ndani na uuzaji na uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi, ujenzi na uchukuzi, na hata kilimo ikishirikisha uvuvi. Sekta hizi, ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na ile value chain yake, na wanasema mlolongo wake wa thamani, unachangia asilimia 65, asilimia 65 ya pato la taifa, GDP. Hizi sekta nilizozitaja zinachangia mchango mkubwa sana na kuzalisha zaidi ya asilimia 60 ya mapato ya fedha za kigeni kwa taifa. Foreign exchange generation, sekta za utalii, usafirishaji, uuzaji mazao nchi za nje, uuzaji huduma nchi za nje, Hizi ni sekta ambazo ni roho ya uchumi wetu wa kuzalisha fedha za kigeni, yani foreign exchange, pamoja vile vile na pato pana la taifa. Sasa kuporomoka huku kutasumbua sana utekelezaji wa bajeti ya serikali na hivyo kukwamisha mipango mingi ya taifa na hata uchumi wa kaya moja moja. Sasa Chadema tunaendelea kushauri nini? Kama nilivyosema, tumeshauri mara nyingi. Sasa si lazima ushauri wetu upokelewe katika ujumla wake, lakini wanaohusika basi watafakari. Lakini ushauri unaotuhusu sisi wa kujilinda tutaufanya na tutaendelea kuufanya hivyo. Ni wajibu wetu, ndugu wa Tanzania, kuendelea kushauri. Hivyo tunapendekeza yafuatayo. Tuishauri serikali isione aibu kushirikisha wadau wengine kupata muafaka na nguvu ya pamoja kwenye vita hii. Serikali isihodhi janga hili, kwani linahitaji nguvu na mshikamano wa pamoja, kwani ni swala kwa kweli, yani nguvu ya pamoja mimi naisisitiza sana. Siombi kazi serikalini wala siombi uteuzi serikalini, lakini natamani kwamba kila mmoja na kila Mtanzania au taasisi ya binafsi, ya umma, shirika la dini, wenye mawazo ya kijinga, wenye mawazo ya kiwerevu, hebu tukae pamoja, tulione ni jambo la pamoja. Hiyo ndio jambo kuu ambalo sisi tunalisisitiza sana na hatutasita. Na hata Mheshimiwa Rais nimezungumza naye mimi kwenye simu, nilimwambia Mheshimiwa Rais, tafadhali shirikisha jamii pana ya Watanzania ili jambo tulibebe wote. Huu ni msiba na msiba haachii mtu mmoja. Kwa nia njema kabisa, kwa nia njema. Tunasisitiza tena umuhimu wa utengemano na ushirika na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, SADC, African Union, pamoja na nchi nyingine zilizo washirika wetu wa maendeleo. Tunashauri kipekee ushirikishwaji wa marais wetu wastaafu ili wamsaidie rais wetu ambaye kwa kweli tayari anabeba mzigo mzito wa serikali yake, na serikali yake ina mambo mengi inahitaji kupata msaada. Sijaomba amchague mtu wa Chadema, nimesema marais wetu wastaafu. Kuna mzee wetu Mkapa, sijamsikia karibuni. Kuna mzee wetu Kikwete, sijamsikia karibuni. Hawa ni viongozi wetu wastaafu. Hawa wanaweza wakakimbiana huko, rais wetu akaendelea na mambo yake mengine mengi ambayo anayo, lakini hawa wamsaidie huku nyuma. Sisiombi mimi uteuzi, nimenarudia tena, lakini wako watu ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya serikali, wengine ni wastaafu, wengine wako nje ya serikali. Hawa watu basi, hebu waekeni basi sawasawa muweze kuongoza kuendeleza mapambano dhidi ya corona. Sasa serikali ione uwezekano wa kutunga, na hii nalirudia nikijua kabisa kwamba tumebakiza siku chache kumaliza bunge la 11, lakini mimi nalisema kama Mtanzania, likipuuzwa sawa, litakutwa kwenye vitabu vya historia ya kiongozi wa upinzani alisema, mwenyekiti wa Chadema alisema, kamati kuu ya Chadema ilisema, na wanachama wa Chadema wamesema. Serikali kuu ione uwezekano wa kutunga kwa haraka sheria ya bunge itakayosimamia utekelezaji bora wa vita dhidi ya korona. Hii itatuepusha maelekezo mbalimbali yasiyo rasmi ambayo sasa yanatolewa na viongozi mbalimbali wa serikali. Kila mmoja anatoka kwenye mkoa wake, kwenye wilaya yake, anatoa maelekezo yake, mpaka bwana mkuu wetu of course yule yeye ni rais lazima aseme. Lakini sasa hebu tupate basi mwongozo ambao utatuguide kama taifa. Tunadhani kuwa si busara sisi kama taifa kushambulia na kubeza washirika wetu wa maendeleo, bali tunapaswa kurejesha kwa nguvu na umakini uhusiano wetu na washirika wetu wote, badala ya kuwaona kama maadui na kuwaita majina ya kebei, huku bado tunaomba na kupokea misaada kutoka kwao. Na hili nilifafanue. Waheshimiwa viongozi wenzangu, tumekuwa na tabia ya kuita watu mabeberu. Mnaweza mkaona ni jambo jepesi, lakini lazima tufikirie sana. Tuna washirika wengi wa maendeleo ambao wanasaidia mambo mengi Tanzania, mataifa makubwa, hasa mataifa magharibi. Hawa watu wana balozi zao hapa, wana watu wao, kila linalozungumzwa wanalisikia. Alafu tunakwenda kwao kuwaomba misaada mbalimbali, hiyo na wamekuwa wanatoa na mingine hawatoi, hiyo ni jukumu lao. Lakini hawa watu tunawabeza, tunawaita mabeberu, wana nia mbaya na Tanzania, tuna wivu na Tanzania, tunaona kama Tanzania ina tunu ya kipekee kabisa huku duniani ya kuonewa wivu na mataifa makubwa kama Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa. Sawa, sisi tuna sovereignty yetu, tuna uhuru wetu wa ndani, lazima tuulinde, lazima tuutetee.
Lakini tunaweza kuulinda na kuutetea bila kuwatukana wenzetu, kuanza kuita mabeberu, wanyonyaji, wanawivu na sisi. Hizi lugha sio diplomasia ambayo Tanzania imezoea kuishi nayo. Rasilimali fedha na utaalamu ni muhimu katika vita hii. Vita hii ina gharama. Wataalamu katika masuala ya fedha washirikishwe ili wasaidiane na viongozi waliopo serikalini kuweka msukumo mkubwa zaidi. Tunatambua juhudi kadhaa zinazofanywa sasa na serikali chini ya waziri wa fedha kuzifikia taasisi hizi kama World Bank, kama IMF. Hata hivyo, vita hii inahitaji wigo mpana kuliko wa serikali peke yake. Waziri wa fedha na walioko serikalini wana majukumu mengi kama ambavyo nimesema. Waziri wa fedha leo afikirie corona, waziri wa fedha afikirie bajeti nzima ya serikali yote, afikirie kodi za wananchi. Kwa kweli lazima huyu mtu atazidiwa. Kwa hiyo lazima tuweze kuunda system ama machineries ambazo zinaweza zikafanya kazi kwa kusaidiana na serikali bila kukwamisha shughuli nyingine za serikali. Tukiwategemea hawa wa serikali, wakichelewa tutawalaumu, kumbe pengine wangeruhusu wasaidiwe, mambo haya yangeweza kuwa rahisi rahisi zaidi. Viongozi wa staff wakiwemo magavana wa benki kuu na watendaji makini na wazoefu wa zamani katika Wizara ya Fedha wanaweza kuisaidia serikali sana katika kama hatutaendekeza ubinafsi, chuki na visasi. Kwa sababu pengine tukianza kutawaliwa kwamba walioondoka ni wao, sio sisi tena, sisi ndio tuna madaraka. Sasa hizo ni ubinafsi, chuki na visasi. Wakati wote tukumbuke watu wetu wanakufa kwa kukosekana msukumo wa kutosha. Tunaendelea kushauri mkakati makini wa kufanya mashauriano jamani, na mashirika ya fedha duniani. Tumeona World Bank na International Monetary Fund wanatoa fedha mbalimbali kwa watu na mataifa mbalimbali. Kuna mashirika vile vile yanayosaidia masuala haya ya masuala yanayohusiana na mambo ya afya, kama Center for Disease Control, Global Fund na mengine yanayoweza kutusaidia kuipunguzia serikali yetu mzigo huu. Serikali tayari ina commitment nyingi, ina upungufu wa fedha za kuendesha shughuli zake, kuendesha shughuli na huduma za kijamii. Sasa katika mazingira kama hayo ambako serikali haiko, yani inahitaji msukumo. Sasa kama kuna chano, Rais huko nyuma alizungumza habari ya kuwaomba wenzetu wafikirie kupunguza madeni. Hili ni jambo jema, sisi tunalipongeza, lakini msukumo basi upelekwe kwa kasi, kwa sababu hizo fedha tunazihitaji leo kuliko kesho. Tunahitaji sana leo ili mipango mingi ya serikali isikwame na maisha ya watu wetu vile vile yaweze kuwa salama. Watanzania wenzangu, uhusiano wetu na shirika la afya duniani, yani World Health Organization, unatia shaka. Hawa ni wadau muhimu katika vita hii. Sisi si kisiwa. Nasisitiza, hatupaswi kuwakwepa wala kuwabeza. Hata kama kuna mambo haturidhiki nayo, lugha tunayotumia kujadili lazima ifanane na ilingane na ustaarabu wetu uliotukuka miaka mingi na aina diplomasia inayotupa heshima katika dunia ya watu wastaarabu. Tumeze viburi vyetu, tutafute amani kwa kuheshimu maelekezo na itifaki za WHO. Labda katika kufafanua hili, wapendwa wa Tanzania wenzangu, WHO ni mojawapo ya mashirika ya Umoja wa Mataifa. Sisi ni memba wa Umoja wa Mataifa. Milipuko yote huku duniani inapokuwa inaanza, watu ambao wanaratibu mambo yote ya kiafya dunia nzima ni WHO. Hawa watu ni sehemu yetu na sisi ni sehemu ya WHO. Sisi ni members wa WHO. Hili ni shirika tanzu la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kama sisi tuna kiburi cha kujitenga na Umoja wa Mataifa, tufanye kiburi cha kutengana na WHO. Sasa hili ndio jambo ambalo mimi binafsi nalisisitiza sana. Tuna umuhimu sana wa kujenga mahusiano haya. Tunasisitiza na tunaendelea kusisitiza serikali yetu iweke kwa haraka sana mkakati wa makusudi wa kuwakinga wapiganaji wetu walio mstari wa mbele, tukimaanisha madaktari, wauguzi na wahudumu wote katika huduma za afya. Hospitali, nimesema mwanzoni, wa hospitali zote jamani, tusibaguane katika hili, za binafsi na hata za umma. Tusiwalaumu wapambanaji walio mstari wa mbele, bali tuwatie moyo na kuwaongezea motisha na vitendea kazi ambavyo vitafanya maisha yao na familia zao kuwa salama.
Serikali ifanye mawasiliano ya haraka na nchi rafiki ikiwemo Cuba. Cuba ni nchi ambayo imekuwa inatoa misaada mingi tu, misaada mingi sana, na Cuba ni marafiki zetu wa miaka mingi. Watu kama hawa wanaweza wakawa msaada mkubwa sana kwa sababu mpaka leo kwa mujibu wa taarifa rasmi tuna kituo kimoja cha upimaji Dar es Salaam, kituo ambacho vile vile tuna hofu, hatuna uhakika, hatujaambiwa taarifa rasmi, tunaambiwa kina walakini katika upimaji na matokeo yake. Sasa tunafanyaje nchi ya watu milioni 58? Ili basi tusigambo, yani tusifanye kamari na maisha yetu ya watoto wetu na ndugu zetu. Tusione aibu kuomba msaada kutoka Cuba. Afrika Kusini wameomba msaada kutoka Cuba. Italy wameomba msaada kutoka Cuba. Mataifa yanategemeana na yanasaidiana katika vita hivi. Tusione haya kwenda kwa wenzetu basi wa Cuba ambao ni marafiki wetu wa muda mrefu tangu tunatafuta uhuru wa nchi yetu na wamesaidia nchi nyingi za Afrika, basi tuweze kuona kwamba wanakuja kutusaidia. Serikali ifanye mawasiliano ya haraka kabisa na hizi nchi, iweze mara moja kuongeza kasi ya nguvu ya pamoja na ya kimataifa ya kupambana na janga hili. Watanzania wenzangu, tunaendelea kusisitiza kuwepo kwa mpango wa wazi na wa salama wa mazishi yenye staha kwa wenzetu wanaopoteza maisha na kutangulia mbele ya haki. Rais wetu amelizungumza hili katika hotuba yake kule Chato kanisani leo. Na akaongea jambo moja ambalo mimi limenishtua kidogo aliposema kwamba watu wanakufa huko tunawapima corona. Unawapima kazi gani watu wameshakufa? Na ni kweli nina uzoefu kwamba hospitali zetu zimeelekezwa na serikali zisipime watu wanaokufa. Sasa mimi na imani na kwa ujinga wangu najua kwamba watu wanaokufa wanapimwa ili kama walikuwa wana ugonjwa huo, hata yawezekana amekufa kwa ajali, lakini akafikishwa hospitali akapimwa corona. Si kwamba una shida na marehemu, una shida na wale ambao watamhudumia marehemu. Kwa hiyo kumpima huyu na ukajua majibu yake, unaweza kutoa tahadhari basi kwa wale familia na ndugu wanapokwenda kumzika mtu wao, wachukue tahadhari kwa kiwango kipi. Sasa taarifa za kitaalamu zinatuambia kwamba hata marehemu wanaambukiza bado, wanaambukiza virusi vya corona. Na hakika ndio sababu shirika la afya duniani WHO lilisisitiza umuhimu wa kupima hata marehemu wanaokufa kwa magonjwa mengine ili kama wana corona wazikwe kwa tahadhari iliyo ya ziada. Rais anasema haoni umuhimu wa kupima, watu wazikwe kwa staha. Sawa, mnaweza mkamzika marehemu kwa staha, bwana Mheshimiwa Rais, alafu ukaacha huo ugonjwa kwa familia nzima, ukamwathiri mama, ukaathiri wajomba, ndugu na hata viongozi wetu wa kiroho ambao wanatupeleka katika nyumba yetu ya milele. Kwa niombe serikali tafadhalini sana, hebu liangalieni tena, angalieni tena ushauri huo. Angalieni tena ushauri huo. Tusaidiane katika kukabiliana na janga hili. Wasaidizi wa rais, mshaurini bwana mkubwa wetu akae katika mistari ya WHO. Hawa waliofanya wenzetu maamuzi hayo walifanya kwa busara na baada ya utafiti. Kuna serikali basi, ushauri wetu mwingine tunasema serikali iepuke mtego wa kuficha au kupunguza idadi ya waathirika wa vifo. Ili jambo tunalisisitiza sana na sana. Tusitumie mabavu katika kuzuia taarifa rasmi. Kwani hata tukisema hakuna wagonjwa na hawafi, wananchi wenyewe ndio wanauguliwa na ndio wanaofiwa. Mazishi yanaongezeka. Hata nchi kubwa, mataifa makubwa, ndugu zangu, yamepigwa na jambo hili. Narudia tena, serikali yetu isifikiri tutailaumu kwa corona. Corona haikuanzishwa na serikali ya Tanzania au viongozi wetu. Corona ni ugonjwa ambao umesambaa kuanzia China kusambaa dunia nzima. Kwa hiyo tuiombe serikali ilione hivyo, na sisi wengine pengine mnaogopa wapinzani watatulaumu, sisi tunatamani tusaidiane na ninyi kumaliza janga hili. Tunapongeza hatua za awali zilizotangazwa na Benki Kuu ya Tanzania za kujaribu kunusuru uchumi wetu. Hata hivyo, bado serikali haijaonyesha mchango wake katika kuokoa kampuni binafsi au mashirika yanayochangia pato la taifa ambayo kiukweli yameathirika vibaya kutokana na janga la corona. Benki Kuu majuzi Imetoa waraka wake ikieleza mambo kadha wa kadha katika sera za fedha na masuala hayo ambazo zinaweza zikasaidia taasisi zetu za kifedha kupunguza makali na kuwezesha mambo fulani fulani ya kiuchumi yasipate mkwaziko sana. Tunawapongeza Benki Kuu, tunaipongeza serikali kwa uamuzi huo, lakini bado tuna imani kuna mambo mengi ya kufanya na zaidi mtueleze basi watafiti wetu wamefind out nini. Ndio. Kwa mfano unasema sekta ya utalii, katika sekta ya utalii imeathirika sana, imeathirika sana na itachukua muda mrefu kuinuka. Inahitaji angalau miaka 2 kurudia nusu ya uhai wake. Sasa serikali inasema kwamba watalii tayari wapo, ndege zimebukiwa zinakuja. Mheshimiwa Rais wetu amezungumza, watu wamemshangilia kanisani. Tunashukuru, tunatamani iwe hivyo. Lakini sisi wengine ambao tunaitwa ni matomaso, bado tunatomasika kwamba hapana, kwa sababu hatuna control ya utalii. Wenye control ya utalii ni wale wenyewe wanaokuja kutalii. Sasa kama kweli kuanzia miezi hii na msimu huu wa utalii tayari wana uwezo wa kuja, sina uhakika sana. Lakini niseme sekta ya utalii imeumia sana, na sekta hii inaajiri zaidi ya watu 500,000 wanaajiriwa katika sekta ya utalii pamoja na value chain zake, na ile wanasema unaposema value chain, utalii sio kwenda tu mbugani. Kuna ndege za ndani za kimataifa, ndege za kukodisha, kuna matour operator, kuna mahoteli, kuna wanauza chakula kule, kuna wanakwenda kufanya tour guide, kuna watu, kuna travel agents, yani kuna watu wengi wanaajiriwa na hiyo sekta, na ni sekta ya pili kwa ajira katika nchi yetu. Sasa unatambua serikali yetu kwa nia ya kutafuta mapato imeunda kitu kinachoitwa kikosi kazi cha kodi ambacho kina vijana wetu kutoka vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama viko katika kutafuta mianya ya kukwepa kodi katika sekta ya utalii. Hii ni sekta ambayo iko hoi. Ni sekta ambayo iko hoi sana. Sasa fikiria wewe uko hoi, uko hospitali, unakaribia kukata roho, jirani anakuja kukuambia na kudai fedha fulani. Nchi za wenzetu wanatoa stimulus package kuwasaidia hawa watoke kwanza kwenye shida. Sawa, inaweza kuwa kweli mnawadai, basi mkiwadai wakirudi basi kwenye barabara, kwa sababu nao kufanya kwao kazi kuna faida kwa taifa, sio kwao peke yao, wanazalisha fedha ya kigeni ya nchi hii. Wawezesheni watu hawa warudi kwanza, wasimame barabarani, then mwakamue kodi. Hiyo ni sahihi kabisa, wala sipingi. Lazima kodi ya serikali ilipwe, lakini timing ni wakati gani tunawasukuma watu wetu hawa kuweza kuwa squeeze kwenye masuala ya kikodi. Kwa hiyo tunaomba sekta ya utalii kipekee kabisa ambayo imepigwa, nikisema imepigwa kweli, mahoteli yote yamefungwa. Imagine Dar es Salaam hapa, hoteli Hyatt imefungwa, Serena imefungwa, Protea imefungwa, mahoteli yote makubwa Dar es Salaam yamefungwa. Hali kadhalika Kilimanjaro, Arusha, Mbugani, kote mahoteli yote yamefungwa. Alafu serikali inatuambia leo hatujaathirika kiuchumi, bado tuko stable. Come on. Naomba tuwe serious kidogo. Tunaona haya mambo na tunayaelewa. Serikali iwe na ukweli katika jambo hili, kwa sababu tukificha msiba, hakika siku sio nyingi, tukificha ugonjwa wa msiba utatuumbua. Kwa hiyo serikali itafute na ijenge mahusiano mwema na sekta binafsi. Viongozi wa serikali watambue na kuheshimu utamaduni na nidhamu ya kufanya biashara, na wajue kwamba kufanya biashara Tanzania hakuhitaji kuwa hisani ya serikali. Serikali waone ubia kati ya sekta binafsi na wao, kama kwa pamoja waweke mazingira wezeshi, sekta binafsi izalishe, nchi ipate neema. Na ni kosa kubwa linafanywa kwenye nchi yetu, bado tuna mindset ya kufikiria kila mfanyabiashara ni mwizi. Wenye mamlaka kwenye serikali ni oda kwa wafanyabiashara, mambo makali makali, kwamba mfanyabiashara anaonekana bado ni mwizi tu. Korona hii imeathiri uchumi wetu kwa kiwango kikubwa na bado itaathiri. Kwa hiyo serikali tunaiomba ilione hilo na iliheshimu.
Elimu na kampeni kubwa ya ufahamu na uelewa iendelee ili kusaidia watu wetu wabadili tabia, wabadili mwenendo. Tueleze ukweli kuwa korona si jonjo la kupita kwa siku mbili au tatu. Tusi take light, tusichukue kwa wepesi ili gonjwa la korona. Dunia nzima imelia, sisi ni kina nani? Sawa, tunamuomba Mungu wetu na Mungu wetu atusaidie na tuendelee kumuomba, lakini tusiache kuchukua tahadhari zote nyingine zinazostahili. Viongozi wetu wakubwa wanaposema hiki kitu kinapita na kila kitu kitakuwa nomo, Watanzania nao wanashangilia, wana relax. Lakini ukweli ikitokea kutokea, ni bora basi hata kama yatakuja kuwa mepesi, tujiandae kwa mazito, hatutapata hasara. Lakini tukijiandaa kwa mepesi yakaja kuwa mazito, tutakuwa hatuna kumlaumu zaidi ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, haya ni sehemu ya ushauri ambao tunatoa kwa watu mbalimbali wanaojihisi kuwa na afya zisizo na uhakika, wajitenge wenyewe, huku wakiendelea kujihudumia kwa kufuata ushauri wa kitaalamu. Kadiri tunavyozidi kuambukizwa, miili yetu nayo inaendelea pia kujenga kinga. Lakini ni maambukizi hayo hayo au maambukizi hayo kwa kweli yasiwe na madhara makubwa sana kama tutakuwa tumejenga kinga zetu za kutosha. Familia nyingi zimepoteza ndugu zao kwa janga hili. Idadi halisi kwa bahati mbaya sana haijulikani. Hata uhai wa mtu mmoja ukipotea ni hasara kubwa kwa taifa. Tusisubiri wafe wengi zaidi ndipo tujue ubaya wa janga hili. Tuendelee kulishauri, tuendelee kulikumbusha taifa letu na Watanzania wote kuwa hatua ya kwanza ya kuepusha janga hili ni kila mmoja wetu binafsi kuweza kujikinga. Uchunguzi wa timu iliyoundwa na Waziri Ummy, tunaomba sasa basi, kama alivyoongea rais leo kwamba itatangazwa na rais na waziri mwenyewe, itupe basi taarifa ya yale maabara. Lakini bado tunasisitiza kupima kwetu ni jambo la msingi sana, na kama maabara tunafikiri ina walakini, tusilaumu maabara, maana maabara inajengwa na sisi binadamu. Kama maabara ina shida, weka vifaa pembeni, tafuta vifaa sahihi, weka. Hii ni wiki ya pili tunaambiwa maabara inatengenezwa, inatengenezwaje? Wakati nchi nzima inahitaji kupima. Tunawapata wapi weledi, audacity ya kusema kwamba hatuna wagonjwa, wagonjwa wako mahospitali wakati hatuwapimi. Corona haiangalii tu wagonjwa walioko hospitalini na vituo vya hospitali vya serikali, kuna watu wengi wanaugulia katika familia zao. Sisi kama chama cha upinzani tutaendelea kutoa ushauri kwa serikali na vile tunatafakari na sisi tufanye nini katika muktadha huu. Sasa kwa kuwa sisi kama familia pana ya Chadema tunatambua na kuheshimu sana kazi kubwa inayofanywa na madaktari, wauguzi na watumishi wote wa kada ya afya. Na kwa kuwa tunatambua kwa unyenyekevu mkubwa utayari wao wa kuhatarisha maisha yao ili kuokoa maisha ya wengine, kwa kweli, na kwa kuwa tunatambua madaktari, wauguzi, watumishi kadhaa katika sekta ya afya nao wamepoteza maisha yao, kuna ambao wameshapoteza maisha yao na baadhi hata ya ndugu zao. Na kwa kuwa tunatambua kuwa baadhi yao ni waathirika na wanapigania maisha yao sasa kutokana na kuambukizwa wakiwa katika huduma bila kuwa katika mavazi rasmi ya kinga ya kutosha, yaani PPE, na kwa kuwa wengi wao wameendelea kutoa huduma bila PPE, na serikali yetu imejikongoja katika kuweka wazi mpango kamili wa kutoa vifaa hivi maalum vya kuwakinga. Hivyo basi, Chadema tunatafakari namna bora ya kuja na mkakati shirikishi utakaolenga kuwaokoa waokozi wetu. Hawa watumishi wetu katika kada ya afya tunawaita waokozi wetu, waokozi. Kwa hiyo lazima na sisi tuanzishe program ya kuwaokoa waokozi wetu. Sasa nihitimishe, ndugu wa Tanzania, kwa kusema mafupi mafupi yafuatayo. Tunaomba viongozi wetu wa serikali watuelewe. Yaani watuelewe kabisa, watuelewe. Wajue kwamba haya tunayofanya sio kwa sababu tuna nia ya kushindana na yeyote, ila ni kwa sababu tuna wajibu ambao tumepewa kwanza na Mungu, na pili na baadhi ya Watanzania wenzetu walioamua kuwa ndani ya Chadema na hata wasio ndani ya Chadema, kusema ili baadaye tuseme tulisema, tuseme tulisema.
Tunatambua wajibu tuliochagua unatokana na dhamira ya mioyo yetu. Ni utume ambao hauwezi kupindishwa kwa kiwango chochote cha fedha, mali au cheo. Mapigo na misukosuko tunayopitia kwa kuthubutu kusema ukweli mnayaona. Tunalazimika kukubali kuteswa katika kuupigania tunayoyaamini. Yawezekana tukawa wachache kwa idadi, lakini tukawa wengi kwa dhamira za mioyo yetu. Ndugu wa Tanzania, mabadiliko yoyote makubwa hasa ya mifumo hayaji hivi hivi kimzaha. Dira ya mabadiliko huhitaji watu kujitoa mhanga, tena kwa muda mrefu. Na kadiri maumivu yanavyozidi kuwa makali, ndivyo tunavyozidi kutambuana. Silaha yetu tunaitambua na lazima ije kuwa umoja wetu. Tutaendelea kutumia ili kukamilisha jukumu zito na adimu tuliloanza kwa pamoja. Watakaostahimili hadi mwisho wanaweza kuwa na bahati ya kuiona Kanaani. Hakika ndoto ya taifa letu ya uhuru wa kweli na mabadiliko ya kweli inamhitaji kila mmoja wetu, aliyeko kwenye siasa na aliyeko nje ya siasa. Hatuhitaji kibali cha yeyote kupangiwa ratiba ya kutaka uhuru wetu, uhuru wa mawazo. Tusikilize wengine na sisi tusikilizwe. Nawashukuru sana Watanzania wenzangu, nawashukuru sana kwa wale ambao mmeniangalia na ambao mmenisikiliza. Nimeongea haya kwa nia njema, narudia kwa mara nyingine, nikiwasilisha mawazo ya kamati kuu ya chama chetu, nikiliombea taifa hili yote yaliyo mema.